Meya wa jiji la Phoenix linalopatikana kule Arizona, Bi Kathleen Sala Gallego ambaye alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1981 amethibitisha msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal kwamba ameondoka katika eneo hilo la Phoenix ambalo kwa mujibu wa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 jiji hilo lilikuwa lina takribani ya wakazi 1,608,139, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 1344. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hili jiji linapatikana katika jimbo la Arizona. Kwa hiyo meya amethibitisha Harmonize kuweza kuondoka katika jiji hilo pamoja na timu yake ya watu 6 na kuweza kuelekea katika jiji ambalo linafahamika kama Miami. Na in case you don't know, jiji la Miami ambako Harmonize ameelekea ni kwamba Harmonize ameweza kufikia katika nyumba ya mwanamuziki mkubwa ambaye anafahamika kama Jennifer Lopez ambayo iko South Beach huko Miami. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeendelea, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia meya wa jiji la Miami Bwana Francis Xavier Suarez aliyezaliwa Oktoba 6 mwaka 1977 tayari amethibitisha kumpokea Harmonize pamoja na timu yake nzima. Nazungumzia kina Ibrahim Mjerumani, Jablanti, DJ7, lakini na watu wengine kama akina DJ Storm 6 ambao wamemkaribisha Harmonize huko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya kimuziki. Tayari ameshaingia katika eneo hilo la Miami ambalo linapatikana huko Florida, kutokana na sensa ya watu ambayo ilifanyika mwaka 2020 ni kwamba hii Miami ilikuwa ina jumla ya wakazi wapatao 442,241. Sasa karibu sana, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa upande wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, yeye akiwa katika jiji la Miami mapema leo ameweza kuthibitisha kwamba ameondoka kule Phoenix mpaka alikuwa ameweka kambi hapo awali kwa ajili ya maandalizi ya hatua yake ya kimuziki inayofahamika kama Harmonize World Tour. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo na majina mengi kibao. This time around kuna videos ambazo ameweza kuzipost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha pamoja na timu yake wakiwa wanatokea kule Phoenix wanapokelewa Miami. Na moja kati ya kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kutengeneza kama documentary fupi hivi ambayo inamuonesha yeye akiwa anaingia kwenye bonge la mjengo ambalo linapatikana kule South Beach Miami. Hii sio South Beach ya Kigamboni, eh. Hii ni South Beach ya Miami, na moja kati ya majengo ambayo amefikia ni mansion fulani hivi ambayo inamilikiwa na mwanadada Jennifer Lopez, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Jennifer Lynn Lopez, lakini sometimes wamekuwa wakipenda kumuita J Lo. Moja kati ya watu ambao walizaliwa Julai 24 mwaka 1969, lakini ni mfanyabiashara, ni dancer, ni mwigizaji, lakini pia ni mwimbaji ambaye alishawahi kuolewa na mtu mzima Chris Judd ambaye alizaliwa mwaka 1968, na kikubwa walikuja wakaachana na Jennifer Lopez, lakini baadaye alikuja kaolewa na mtu mzima Marc Anthony, wengi tukimfahamu kama Marco Antonio Muniz, mmoja kati ya waimbaji ambao wana ushawishi mkubwa, na alivyomuoa alizaliwa Septemba 16 mwaka 1968. Huyu Marc Anthony ndo alimuoa mtu mzima Jennifer Lopez kuanzia mwaka 2004 mpaka mwaka 2014, lakini pia amewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Ben Affleck ambaye alizaliwa tarehe 15 mwaka 1972 Agasti, lakini amewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi pia na Alex Rodriguez ambaye kwa majina ambayo pana wazazi anafahamika kama Alex Emmanuel Rodriguez ambaye alizaliwa Julai 27 mwaka 1975. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Jennifer Lopez mmoja kati ambao wana utajiri mkubwa nchini Marekani, lakini amewahi kufanya kazi na akina Sean Combs, amewahi kufanya kazi na mtu mzima Fat Joe ambaye alizaliwa Agosti 19 mwaka 1970, amewahi kufanya kazi na mtu mzima Pitbull pia. Pitbull ambaye alizaliwa tarehe 15 Januari mwaka 1981, amewahi kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa kutokea nchini Marekani na kumfanya awe ni mwanadada ambaye ana kipato kikubwa, lakini pia ana umaarufu mkubwa ndani na nje ya Marekani. Kwa hiyo nyumba yake ambayo iko South Beach, Miami, ndo nyumba ambayo Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar pamoja na timu yake ndo nyumba ambayo wameweza kufikia. As you know, mtu mzima Jeshi this time around yupo kwenye maandalizi ya albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona. Wakati albamu ambazo anaziandaa na producer kutokea Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, na walianza kuiandalia albamu hiyo kule Phoenix, Arizona, na hii itakuwa ni albamu ya tatu ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see tuone kitu kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajab Abdulkahar, tuone kama kutakuwepo kuna issue mpya, maybe kama kushoot video. As we all know kwamba this time around ipo kwenye platform nzuri ambayo inaweza kumfanya yeye aweze kushoot video na kuweza kuja na kitu kizuri. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini as we all know, Jeshi alituacha na ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, moja kati ya ngoma fulani hivi ya amapiano, moja kati ya ngoma ambazo zinafaa poa this time around ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya milioni 4,800,000 wameitazama huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma, so let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini pia wabongo wengi wanatamani mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar aweze kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, au kama kuna uwezekano aweze kuachia ngoma, kutokana kwamba watu wengi wanasema kibongo bongo kumepoa this time around. Mtu mzima Jeshi ndio mtu ambaye amekuwa akilichangamsha game la muziki wa Bongo Flava. Mimi siamini katika hilo, lakini pia Harmonize mwa wakati ambao wana mangoma fulani mabenga fulani hivi. Sasa mimi sitaki kuwa upande wowote, naomba wewe mtazamaji wangu, najua unaweza kutazama vitu na ukaweza kuvitafsiri kwa haraka. Naomba uniwekee maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wote ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, zinaitwa kwamba tumeshajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali utakuwa ukizipata hapa hapa. Ukibonyeza neno subscribe utakuwa umetuunga mkono. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi siondokagi bila kuwapa shout out waneto ambao wametupia comment zao kwenye comment section kwa mara ya mwisho. Bana, shout nyingi ziende kwa Nyilagila Jean PL, lakini shout nyingi ziende kwa East Vines, shout nyingi ziende kwa Frank Chami, shout nyingi ziende kwa Drama Tizel, shout nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, lakini shout nyingi ziende pia kwa Musa Kombo, shout nyingi ziende kwa Philemon Mugisho, Neema Siame, lakini shout nyingi ziende kwa Celestini Songola pia Musa Hasani. Ni watu ambao wameweka comment zao kwa comment section. Florencia Komba ni mtu ambaye amekomenti, lakini kuna mtu ambaye anafahamika kama Naima na John, mtu ambaye amecomment 24 Media amecomment pia, Wiz amecomment. Kwa hiyo usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section ili kwa next video nije nikupatie zile shout ambazo umekuwa ukizistahili kuweza kuzipata. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.